Baadhi ya familia inapokuwa labda maiti anatolewa, wanawake hupiga makelele au kupiga sauti za baadhi ya adhkari, kwa mfano dhikrullah, la ilaha illa Allah, sallu ala Muhammad, mambo kama haya. Sijui sheria inalizungumzaje ile shekhe wetu Sheikh Munir?
Kwa kweli hili ni kinyume na sunna. Maulama wanasema kwamba wakati wa janaza, yani jeneza, wapo watu wanaolihudhuria wanatakiwa wasinyanyue kabisa sauti zao, wakae kimya kwa ajili mazingatio.
Naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kila mmoja anapata fursa ya kufikiria kwamba hii ni njia ya kila mmoja na mwenzetu ameshatangulia, na nini kitakuwa baada ya hapa, na kwa hivyo ingekuwa mimi ndiye niliyetangulia, kuna kitu gani nimefanya ambacho kitaweza kunisaidia huko nitakuelekea, na kitu gani nimefanya taksiri.
Naam. Kweli kabisa. Naam.
Kila mtu apate mazingatio, na kwa kweli mauti ni mazingatio makubwa.
Ndiyo, ndiyo.
Na imekuja riwaya ya Bwana Qais bin Ubad iliyopokewa na Ibn Abi Shaiba na vile vile Al-Baihaqi kwamba amesema kana ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yakrahuna raf'a sauti inda aljanaiz, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanachukia kunyanyua au kupaza sauti wakati wa mazishi.
Naam. Naam. Alayhi salatu wassalam. Allahu akbar.
Kwa hivyo inavyopasa watu walikuwa nyumbani panapo jeneza wakae kimya, wasizungumze isipokuwa kwa sauti za chini na kwa mambo yaliyokuwa lazima, wasizungumze hadithi za kidunia, ili kila mmoja apate fursa ya kuzingatia.
Subhanallah ta'ala. Naam.
Kwa hivyo ikiwa umekaa wakati maiti anaoshwa, iwe ni hivyo, ni kimya, kila mmoja awe anatafakari na kupata mazingatio na ibar katika swala hili.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na wakati anatolewa maiti ni hivyo hivyo, kwa sababu kinachokatazwa sio kunyanyua sauti kwa kuzungumza tu, bali hata kwa dhikr.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Allahu akbar.
Al-Imam an-Nawawi katika Al-Adhkar anasema salaf, yani waliotangulizi wema, walikuwa katika kwenda na jeneza au wakati lipo jeneza, basi walikuwa wanakaa kimya kabisa.
Allahu akbar.
Hiyo ndio sira yao, walikuwa hawazungumzi, ili kila mmoja kupata mazingatio.
Naam, naam. Kuna baadhi ya familia mara tu baada ya kuwa maiti ndio ameletwa au labda ndio anakafiniwa huko ndani, utakuta baadhi ya kina mama wanawagawia wenzi wao misahafu au majuzu yale moja moja ili wapate kusoma Qur'ani.
No.
Je, jambo kama hili lina nafasi katika sunna Sheikh Munir au linakwenda sawa?
Ikiwa yani watu wanaonekana hawaachi kuzungumza mambo ya kidunia na hadithi hizi za kawaida, basi ikiwa kuwapa misahafu kila mmoja akasoma, lakini bila kuwakera wenziwe, kunyanyua sauti yake, hapana neno.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lakini sio kwa nia kwamba anasoma kwa ajili ya kumtunukia thawabu yule maiti ya kisomo chake, la,
Kama sema thawabu za kisomo zimfikie maiti.
iwe dhikri tu, anasoma mwenyewe kujishughulisha, kwa sababu An-Nawawi, al-Imam An-Nawawi anasema walikuwa hawasomi, hawanyanyui sauti zao kwa kisomo wala kwa dhikr.
Ndiyo. Naam. Allahu akbar.
Na kwa hivyo pale ni pahali pa mazingatio.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini kama hakuna njia ya kuwazuia watu kuzungumza hadithi za kidunia katika sehemu kama ile, ila kuwapa vijuzuu wasome, basi hapana neno katika hilo, lakini sio kwa nia ya kwamba wanasoma thawabu zimfikie maiti.
Ndiyo. Ndiyo.
Hilo ni swala la khilafu baina maulama.
Ndiyo, ndiyo.